Mumekujia Nairobi?
Lazima tu pole pole tuambie Sakaja ajichunge. Ataenda enda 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 huko.
Hello, how are you? Yes. Ah, Alvin, habari yako my friend? Very good. Hello, Kwamboka, how are you? Very good. Hello. Salamu, habari? Monyonyo, habari? Habari yako kiongozi? How are you? Very good. Hello, how are you? Chapya chapya. Chairman, how are you? Salama. Salama.
Boss na chama anasema ana namba yako. Kwa hivyo nilimwambia.
You need to get my number.
Share kidogo.
Hello. Hello, how are you?
Rais akifanya ukaguzi wa manyumba. Pole pole. Basi akishakagua nyumba, basi ende 1, 2.
Sasa niwaulize, mumekuwa hapa for how long? Karibu mwaka moja. Kazi inaendelea. Kabla hii affordable housing ijaanza, mlikuwa mnafanya kazi gani?
Uko jobless bwana. Umefanya kitu ya maana hapa sana.
Hakuwa na kazi. So tuendelee namna hiyo. So tunataka kupangana namna hiyo, tushirikiane, tufanye kazi namna hiyo, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Sikia my friends, ukiona mapicha ya Marekani unakuta nyumba ghorofa, nyumba ghorofa, hiyo nyumba haikumea, ilijengwa vile tunajenga, si ndio?
Vile tunaanza hii.
That's how to change a nation. Sio kama tunaelewana my friend. So msikuwe na wasiwasi, tutapanga vizuri, tuhakikishe ya kwamba hii kazi inaendelea. Tunataka kuendesha hii kazi for the next 20 years. Hii Kenya itabadilika.
Itabadilika.
Si namna hiyo? We live in a great country.
Yes.
Na nyinyi wakati mnajenga pia mjipange, kwa sababu tunataka ile social housing pia na nyinyi muwe owners.
Yes.
Pia na nyinyi mujipange hapo ndani. Wewe mortgage ya shilingi 3,000 kila mwezi, si unaweza kulipa? Saa hii unalipa pesa ngapi?
Saa hizi
Per week. Per day, tuseme kwa per day. 4,200 per week. So per month 20,000.
Yes, almost.
Almost. Tuseme 18,000.
3,000 lipe nyumba hapa. Nyumba ikuwe yako pole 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 pole, kala kala.
Makofi.
So otherwise, nawatakia heri. Asanteni sana. Na asante sana kwa kunisaidia kufanya hii kazi. Najua kama hamngefanya mimi singeweza.
Acha tumshukuru Mungu.
Haya. Kazi inaendelea. Kabla hii affordable housing ijaanza, mlikuwa mnafanya kazi gani?
Tuko jobless bwana. Tumefanya kitu ya maana hapa sana.
Hakuwa na kazi. So hii project ni kati ya zile projects tunafanya Kenya mzima.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Unajua hii project sio tu kujenga nyumba, ni kuhakikisha kwamba kuna watu kazini.
Aha. Ndio.
Si ndio?
Employment.
So employment is bigger than the house.
Yes.
Si ndio? Kwa sababu kila nyumba hapa itaishi mtu mmoja pengine na family.
Yeah. Yeah.
Lakini kila nyumba sasa hapa inaajiri vijana karibu 8. Si ndio?
Wengi sana. Yeah.
Hapa iko engineer mwenye alichora, iko architect mwenye alichora, hapa iko plumber, hapa iko electrician, hapa iko carpenter, hapa iko mason.
Yeah. Yeah. Yeah.
Si namna hiyo?
Yeah. Tuko.
Si namna hiyo?
Na hiyo.
Na saa hizi tukiongea tuko na vijana 500,000 kama nyinyi wanaofanya kazi miradi mbalimbali ya affordable housing.
Yeah. Yeah.
Unasikia?
Kazi yako inaonekana bwana.
Si unajua nilisema tutapanga miradi ambayo itatupatia ajira ya vijana, na hakuna miujiza itafanyika mpaka upange vile ajira itapatikana.
Yeah.
Na njia ya kupatikana kwa ajira ni hii. Nyinyi mnanielewa my friend?
Nakuelewa baba.
Eh? Sasa unajua nimesikia kuna viongozi wengine akili yao ni kidogo. Wanasema ati watakuja kusimamisha hii project.
Riggy G ashindwe.
Ati watakuja kusimamisha hii project. Mimi nauliza nyinyi, mungetaka hii project isimame ama iendelee?
Tutakula wapi?
Tukimaliza
Tutakula wapi?
So
Ikisimama tukule wapi?
tukimaliza hii hapa nyuma tunaanza ingine.
Ehe. Ah. Tuta. Tuta.
Na hii ni ya ghorofa 9. Lakini ya hapa nyuma tunaweka ghorofa 25, 26.
9 9 Eh. Eh.
Alafu, si ndio? Eh. Na nyinyi ndio mafundi.
Ni mafundi 10 bila break.
Hii kazi yote hii nyinyi ndio mmefanya.
Mainjinia.
Ndio nyinyi ndio mnafanya hapa? Yaani makapenta ndio nyinyi. Masons ndio nyinyi. Electricians ndio nyinyi. Hiyo kazi yote. Wacha niwapigie makofi. Sasa mung'ang'ane na hii yenu. Ile mlinipatia mimi nang'ang'ana naye. Na kazi yangu ni kuhakikisha vijana wanaofanya kazi kama nyinyi kazini hapa. By end of next year tunataka vijana milioni 1 wawe wanafanya kazi hii ya affordable housing. Mnanielewa? Sikia my friends. Ukiona mapicha ya Marekani unakuta nyumba ghorofa, nyumba ghorofa, hiyo nyumba haikumea. Ilijengwa vile tunajenga.
Vile tunaanza hii.
Si ndio? That's how to change a nation. Sio kama tunaelewana my friend. So msikuwe na wasiwasi, tutapanga vizuri tuhakikishe ya kwamba hii kazi inaendelea. Tunataka kuendesha hii kazi for the next 20 years. Hii Kenya itabadilika.
Itabadilika.
Si namna hiyo?
Yes.
We live in a great country.
Yes.
Na nyinyi wakati mnajenga pia mjipange, kwa sababu tunataka ile social housing pia na nyinyi muwe owners.
Yes.
Pia na nyinyi mujipange hapo ndani. Wewe mortgage ya shilingi 3,000 kila mwezi. Si unaweza kulipa saa hii unalipa pesa ngapi?
Saa hizi per week.
Per week. Per day, tuseme kwa per day. 4,200 per week. So per month 20,000.
Yes, almost.
Almost. Tuseme 18,000. Uchukue 3,000. Lipe nyumba hapa. Nyumba ikuwe yako. Pole pole, pole pole, kala kala.
Makofi.
So otherwise, nawatakia heri. Asanteni sana. Na asante sana kwa kunisaidia kufanya hii kazi. Najua kama hamngefanya mimi singeweza.
Acha tumshukuru Mungu.
Haya. Hii manyumba yote tunajenga Kenya, hakuna deni ya mtu tumekopa. Nyinyi mnanielewa?
Na mimi nilisema tutakomesha mambo ya kutafuta madeni kiholela. Tumepunguza mambo ya madeni. Tumehakikisha ya kwamba we are living within our means. Tumeimarisha mambo ya uchumi wa Kenya. Tumepanga elimu ya watoto wetu. Mimi leo naenda kufungua madarasa ya watoto wa Nairobi County. Tumejenga madarasa 314, wabunge wamejenga madarasa 500 ili tuongeze nafasi ya masomo ya watoto wetu hapa Nairobi County. Nyinyi mnasema tuendelee ama tuendelee, my friends? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hii Kenya, wale wanatupigia makelele, watu wa vitimbi na ukabila na chuki, hatutawajibu. Hii affordable housing itajibu hawa, markets itajibu hawa, hawa vijana walio kazini ndio watawajibu wale. Ati wale wanatuambia ati wanataka hii affordable housing isimamishwe. Mimi nakuuliza wewe, wewe kiongozi, watoto wako wako na mahali ya kuishi, wewe uko na chakula, familia yako iko na mahali ya kuishi, unataka hawa watoto wa Wakenya wengine waende wapi ukisema ati hii affordable housing isimamishwe? Wale watu ni mafala, si mafala? Ni mafala, si mafala? Ama ni aje? Tunaelewana my friends? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie kwa mapenzi ya Mungu, hii kazi ya affordable housing itaendelea for the next 20 years mpaka Kenya ibadilike. Na mambo bado hapa Kenya, munaona sura ya Kenya inaanza kubadilika. Munasema unasikia? Sikieni bwana. Unajua hiyo Singapore ilikuwa slum kama Kibera. Leo Singapore ni first world. Manyumba iko ghorofa 35, 36. Na hiyo manyumba ya Singapore haikumea, ilijengwa na vijana kama nyinyi. Vile mnavyojenga hapa ndio Singapore walijenga, na vile tunafanya hapa tutaingia first world kwa mapenzi ya Mungu. In this generation, Kenya is going to be a first world country. Kabete hoye! Na ndio mimi ninataka kuwaeleza, wakati tulienda kwenye uchaguzi, mimi niliwaeleza ya kwamba tutaweka mpango maalum ambayo itahakikisha ya kwamba tunazalisha nafasi ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Na nafasi ya ajira haipatikani kiholela. Nafasi ya ajira haipatikani kwa vitimbi na sarakasi na ukabila. Nafasi ya ajira inapatikana kwa mpango. Si namna hiyo? Ndio sababu hiyo niliwaeleza ndugu zetu wa Kenya, tuwe na program ya housing, tuwe na levy ya housing, ndio itusaidie kujenga haya manyumba, kujenga hostels ya vijana wetu wa university na college, na kujenga mashule na kujenga maneno ya masoko, ili tuhakikishe ya kwamba Kenya yetu inabadilika. Ni kweli ama si kweli, my friends? Leo nikisimama hapa Nairobi, nikisimama hapa Kabete, hii manyumba haikukuweko mwaka moja iliyopita. Hapa tuko na vijana maelfu wanafanya kazi. Tuko na vijana maelfu kama hawa Kenya mzima. Tuko na hii miradi ya ujenzi wa nyumba, ujenzi wa soko, ujenzi wa hostels. Leo tuko na vijana nusu milioni kama hawa wanafanya kazi sehemu tofauti tofauti ya taifa letu la Kenya. Vijana hoye! Vijana hoye! Mimi nauliza, si hapa tuko na watu walisomea plumbing? Si hapa tuko na watu walisomea electrician? Si hapa tuko watu walisomea mambo ya carpentry na masonry?
Na mambo ya maneno ile ya painting iko hapa, si namna hiyo? Maneno ya plumbing iko hapa, watu wamesomea. Mimi nauliza nyinyi, bila mjengo kama hii, bila affordable housing, mtu ya plumbing atafanya kazi wapi? Mtu electrician atafanya kazi wapi? Mtu carpenter atafanya kazi wapi? Si lazima tuwe na mradi kama hii ndio wale wamesomea plumbing, wale wamesomea carpentry, wale wamesomea masonry, maengineer, maarchitect wapate nafasi ya kuendesha maisha yao kwa kupata ajira. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kenya, hii mradi ya affordable housing na housing na markets na hostels iendelee ama isiendelee? Munasema iendelee ama isiendelee? Hebu nione wala anasema iendelee. Mimi nafurahi sana kama rais wa nchi hii kwa sababu Kenya inaanza kubadilika na inabadilika kwa sababu ya ile mpango tumeweka, mpango ya kuimarisha uchumi, mpango wa kusomesha watoto wetu, mpango wa kuzalisha chakula, mpango wa kuzalisha ajira kama vile tunavyofanya katika hii kiwanja hapa leo, kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata riziki. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Kwa hivyo wale wananipigia makelele, wanazunguka, oh, sijui Kasongo, oh, sijui one term. Mimi nataka niwaambie my friends, mambo bado, tulizeni boli. Mimi bado niko kazini. Mimi nitafungua shati, nitakaza kamba, tutaonana na nyinyi mundu humundu. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wao watakuja na ukabila yao, watakuja na sarakasi yao, watakuja na vitimbi, watakuja na Kasongo. Mimi nitakuja na hawa vijana, kwa sababu hawa vijana wamepata kazi hapa affordable housing. Mimi nitakuja na affordable housing. Mimi nitakuja na mambo ya uchumi, nitakuja na vile tumesomesha watoto wetu. Tutakutana kiwanja. Hawa wa Kenya ni watu wako na akili, watachaguana na watachagua sisi twende mbele pamoja.
Rais wetu ako na mpango, he's a man with a plan and a purpose. Si ni kweli? Wangapi hapa mnafurahia kazi ya rais wetu? Mkiona. Your Excellency, don't mind what anybody says. This is the way to transform our country. Hawa vijana mwaka uliopita walikuwa hawana kazi. Sasa wamepata kazi na kazi itaongezeka juu wengi bado wako kwa dimanga kule nyumbani.
Mimi nataka kusema niko kwa komiti ya housing na sisi tunaunga rais na ile kazi anafanya. Mimi nataka kuambia hatukati ile mkono ambayo inatulisha. Tukae na rais ili ajenge manyumba Kenya nzima.
Tukisema ni mbaya, mnasema mbaya, mbaya, mbaya. Sasa tuweke mawe, tuweke, tuweke, na tunasema tunataka power, tunataka, tukataka. Haya, gumzo, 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 gumzo. Tuko pamoja sisi, tunasema hapa Nairobi tulikuwa tumewachwa sana, hatukukuwa na maendeleo. Hii tumeanza kuona kama His Excellency ameingia kwa kazi, si anafanya kazi, si tunaona na macho, na sisi ndio tunaishi kwa hizi manyumba sasa. Tutakuwa natoka pale tuko na tunaishi ndani ya nyumba sawa sawa. Sasa tunasema sisi kama watu wa Nairobi tunashukuru kwa sababu tumepewa development.
Sasa safari ishaanza, si ndio? Nairobi tunaibadilisha kabisa. Kwa hivyo hapa Kabete, Westlands, Nairobi nzima tushikane, tuelekee wapi? Tuelekee wapi? Harambee! Harambee!
Harambee! Harambee! Your Excellency, nataka nikuambie sisi kama Wanakabete tunajivunia hizi nyumba ambazo umejenga hapa. Nataka nikuambie Your Excellency, wanapotutusi tuwaonyeshe affordable housing. Wanapotutusi tuwaonyeshe masoko. Wanapotutusi tuwaonyeshe mabarabara. Wanapotutusi tuwaonyeshe mashule ambazo tunajenga.
Mimi nafurahi sana kama rais wa nchi hii kwa sababu Kenya inaanza kubadilika. Wao watakuja na ukabila yao, watakuja na sarakazi yao, watakuja na vitimbi, watakuja na kasongo. Mimi nitakuja na hawa vijana kwa sababu hawa vijana wamepata kazi hapa affordable housing. Mimi nitakuja na affordable housing. Mimi nitakuja na mambo ya uchumi, nitakuja na vile tumesomesha watoto wetu. Tutakutana kiwanja. Hawa wa Kenya ni watu wako na akili, watachaguana na watachagua sisi twende mbele pamoja. Munasema iendelee ama isiendelee? Hebu nione wala anasema iendelee. Mnasema tuendelee? Tuko pamoja? Hebu nione wala anasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Hii kiwanja hapa leo kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata riziki.
Chapa chapa hii kazi. Sawa sawa.
Piga yako. Yes.